Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA imeridhia kupandisha gharama za umeme kwa viwango mbalimbali na makundi mbalimbali ya wateja wakiwemo watumiaji wa majumbani kuanzia mwezi Januari mwakani. Akitangaza hatua hiyo, mkurugenzi wa udhibiti wa uchumi wa EWURA Bwana Felix Ngalamgosi amesema bei mpya itakuwa ni shilingi 100 kwa uniti moja kwa watumiaji wa majumbani, ambapo hapo awali ilikuwa shilingi 60 kwa uniti moja, huku watumiaji wa viwanda vikubwa ikipanda kutoka shilingi 121 hadi shilingi 166 kwa uniti moja.
Niseme tu kwa kifupi kwamba kwa mujibu wa sheria ya umeme, kila mteja, kila kundi la mteja linatakiwa ligharimie, yani lilipie bili zake kulingana ama unaolandana na gharama za umeme, gharama wanazoziingiza, wanazozisababisha kwenye mfumo. Kwa hiyo kanuni hii ina uwezo huo wa kuchambua kwanza gharama za mfumo ni kiasi gani, lakini kila kundi limeingiza ama linabeba gharama za aina gani. Sasa mwisho wa yote tukaridhika kwamba TANESCO kunahitajika mikakati ya kuondoa shida ya kifedha aliyonayo, na sisi tumejiridhisha kwamba aina mbili za mikakati ama njia ya kuondoa tatizo la kifedha TANESCO zinahitajika kuchukuliwa haraka. Ya kwanza ni kwamba bei ya umeme iongezeke ili kufikia gharama halisi za utoaji wa huduma ya umeme, yani cost reflective tariff.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi za elimu nchini Tanzania zimetakiwa kuwafanya vijana kuwa na uwezo wa kuelewa mambo wanayoyasoma na kuyafanyia kazi ili kujenga moyo wa kupenda kusoma miongoni mwa vijana na hatimaye kuondoa dhana ya Watanzania wengi kuonekana hawapendi kujisomea, swala linalosababishwa na kutoelewa kile wanachokisoma. Ushauri huo umetolewa na balozi mstaafu ambaye pia ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania TTB Balozi Charles Asilia Sanga leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua vitabu viwili vilivyochambua dini ya Kikristo na Uafrika vilivyoandikwa na mhadhiri wa chuo kikuu cha Iringa, zamani kikifahamika kama chuo kikuu cha Tumaini Iringa, Dr. Fares Ipiana Ilomo.
Usomaji wa vitabu unalingana pia na uelewa. Tatizo ambalo na mimi nafundisha pale chuo cha diplomasia, uelewa wa vijana wetu katika usomaji ni mdogo sana. Sasa huwezi kupata nguvu, ari ya kusoma kama uelewi unachokisoma. Kama kila wakati unaposoma unatafuta kamusi ili kujua neno linalofuata, huwezi kuwa na ari. La msingi ni kwamba kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kisomo ambacho wanaweza wakaelewa kinachosomwa. Tatizo letu kubwa ni kwamba watu hawasomi. Hawasomi si kwa sababu hawataki kusoma. Hawasomi kwa sababu hawaelewi wanachokisoma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na huduma kwa wazee ya Tushikamane Pamoja Foundation imetaka jamii kutowasahau wazee, haswa katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka ambao wazee wamekuwa wakisahaulika katika kupewa huduma muhimu katika jamii kama vile kuachwa majumbani wakati watu wakisherehekea. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taasisi ya Tushikamane Rose Mwapachu amesema mbali na huduma zinazotolewa na serikali kama vile kutenga madirisha ya huduma za afya kwa wazee, lakini tafiti za taasisi hiyo zinaonyesha kuwa hali ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wazee nchini Tanzania bado ni mbaya.
Katika wale wazee wachache tuliowafikia, hali bado haijakuwa ya kuridhisha. Okay, serikali inajitahidi, lakini hata jana tulikuwa na mzee pale Yombo Kilakala ambaye alikuwa amelazwa Temeke, lakini hali yake haikuwa ya nafuu, amerudishwa nyumbani. Lakini ndugu zake walikuwa wanasema kwamba sawa, amelazwa hospitali, lakini tatizo ni dawa. Dawa imekuwa tatizo kubwa, madaktari watakuona, lakini dawa za kununua uwezo wanakuwa hawana. Kwa hiyo bado safari ni ndefu sana. Nia ya serikali ipo, lakini utekelezaji wake bado haujakamilika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.